Kwa hiyo kama serikali, baada ya taarifa hii ya awali, imemwelekeza mkurugenzi kuwasimamisha, kuwapumzisha, yani niseme kwamba ni kuwapumzisha majukumu ya kazi watu wafuatao: Muuguzi wa zamu ndugu Fadhila Ali Hoza ambaye aliingia zamu ya mchana, aliyempokea mgonjwa na hakuwa na rekodi zilizotakiwa. Na pili, wauguzi wawili wa zamu walioingia zamu ya usiku, Lestuta Kasendo Deusdedit, Muya Ali Mohamed. Hawa na wameingia hawakuwa na taarifa zote hata kwenye faili. Pili, madaktari waliofanya upasuaji ambayo kuna Dr. Andrew Eliaskia Kide na Hamisi Mohamed Msanii. Hawa na wenyewe hawakufuata taratibu zao za kitumishi na kiutaalamu kitaaluma, ambapo hawa kawaida taratibu za kitaaluma kwamba unapofanya upasuaji lazima uandike kwenye faili kwamba nini kinachofuatia, lakini wenyewe walimaliza wakafanya business as usual, hawakufuata taratibu na wakaondoka bila. Na hawa wauguzi walichofanya walikuja kuendelea tu ni utaratibu wa kawaida bila kufuata kwamba daktari amefanya upasuaji, kinachofanya kifanye moja mbili tatu. Na pili, hawa wote wanahusika katika kifo hiki kwa sababu baada ya kutokea hiyo matatizo hakukuwa na hatua za haraka za kuchukua kuokoa maisha ya huyo.